Naam, wacha nikachukue fursa hii nikaweze kuwakaribisha kwa somo letu la Kiswahili. Na katika somo letu la leo ningependa tukaweze kuendeleza ama kuendelea na uchambuzi wa diwani ya mashairi gredi ya 9. Na katika kipindi chetu cha leo tutazama kwa undani katika uchambuzi wa shairi la kwanza katika kitabu hiki cha diwani ya mashairi. Na shairi la kwanza ambalo tutachambua ni Mtaala wa Umilisi. Kichwa cha shairi ni Mtaala wa Umilisi. Na shairi nitalisoma vifuatavyo. Chema kilitufikia, mtaala wa elimu, bora na tena mpya wa umilisi elimu. Sote tukaukumbatia mfumo uliotamu, mfumo wa umilisi huimarisha ujuzi. Ni mpya wa umilisi, mtaala ulio bora, utamu tutauhisi, shule zetu ziwe bora. Utaleta ufanisi, elimu tawa imara, mfumo wa umilisi unaleta ufanisi. Vipaji taimarika vya wanafunzi shuleni, talanta zitakuzika kwa sote taasisini, na sekta itastawika na kuwa ya burudani. Mfumo wa umilisi unakuza umilisi. Utawa mwingi bunifu, wengi kujitegemea, kuwe na kazi nadhifu pasipo ya kukosea. Ina sifa kisufufu, ukweli inaelezea. Mfumo wa umilisi unazikuza talanta, tena inaegemea uwezo wa mwanafunzi, tangia wa chekechea hadi kwa wakurufunzi. Aidha hupalilia nyanja zote za utunzi. Mfumo wa umilisi huimarisha elimu. Naam, baada ya kulisoma shairi, wacha tukaweze kulichambua kutoka kwa kidokezo cha kwanza hadi cha mwisho. Na kumbuka, mwanafunzi anapochambua shairi, tuko na vipengele ambavyo amefunzwa darasani ambavyo anafaa azingatie. Na hivi vipengele ni kama vile maudhui katika shairi, dhamira katika shairi, muundo wa shairi. Tunapozungumzia muundo, tutaangazia shairi ambalo nimelisoma lina muundo upi. Kwa hivyo, moja kwa moja wacha nikaweze kuanza na uchambuzi wa maudhui katika shairi letu la Mtaala wa Umilisi. Na maudhui katika shairi tunapata kwamba ni ujumbe katika shairi ama mawazo ya mwandishi katika shairi hilo. Na tukilikariri shairi la Mtaala wa Umilisi utapata kwamba ujumbe unaojitokeza katika shairi hili ni ujumbe wa elimu, ambapo tunapata kwamba hata kichwa cha shairi lenyewe bado kichwa kinazungumzia kuhusu elimu. Tunapata kwamba ni mtaala wa umilisi ambao unarejelea elimu. Katika ubeti wa kwanza tunasema kwamba chema kilitufikia mtaala wa elimu, kwa hivyo na bora na tena mpya wa umilisi elimu. Kwa hivyo maudhui ya kwanza ambayo yanajitokeza katika shairi hili ni maudhui ya elimu. Pia maudhui ya pili ambayo yanajitokeza pale ni talanta au vipaji. Talanta au vipaji, ambapo tunapata kwamba katika kibwagizo ambao ni mshororo wa mwisho tunapata kwamba mfumo wa umilisi huimarisha ujuzi. Na pia huo ni katika ubeti wa kwanza. Na katika ubeti wa pili tunapata kwamba mfumo wa umilisi unaleta ufanisi. Na katika ubeti wa tatu tunaambiwa kwamba mfumo wa umilisi unakuza umilisi. Na katika ubeti wa nne mfumo wa umilisi unazikuza talanta. Kwa hivyo unapata kwamba katika mshororo wa nne wa beti hizi unarejelea kuhusu talanta na vipaji vya wanafunzi ambavyo vinastahili kukuzwa. Kwa hivyo katika sehemu ya maudhui tunapata kwamba katika shairi hili la Mtaala wa Umilisi mambo ambayo ama mawazo ambayo mtunzi anapitisha ni kuhusu elimu na talanta. Kwa hivyo hivyo ndivyo mwanafunzi anavyopaswa kuchambua anapoulizwa kuhusu maudhui katika shairi. Utaniruhusu tuende katika kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha dhamira.
Dhamira. Na tunaporejelea dhamira katika shairi au katika kazi ya fasihi andishi, huwa tunazungumzia kuhusu lengo la mtunzi wa shairi au kusudi. Sababu ipi inayomfanya akaweze kutunga shairi hilo ama kazi hiyo ya fasihi andishi. Kwa hivyo tunaposoma katika ama tunapolisoma shairi hili la Mtaala wa Umilisi, ni lengo lipi la mwandishi ambalo linadhihirika hapa? Tunapata kwamba mwandishi ana lengo la kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa mtaala wa umilisi. Anaelimisha jamii kuhusu umuhimu wa mtaala wa umilisi. Na hii kauli tutaiunga mkono kupitia ubeti upi? Tunapata kwamba katika kibwagizo katika kila ubeti, hapo ndipo utatoa jibu la dhamira. Twende katika ubeti wa kwanza mshororo wa mwisho ambao ni kibwagizo. Tunasema kwamba mfumo wa umilisi huimarisha ujuzi. Kwa hivyo hapo anajaribu kuelimisha jamii kwamba mfumo huu wa umilisi utaimarisha ujuzi wa hawa wanafunzi. Na pia katika ubeti wa pili anasema kwamba mfumo wa umilisi unaleta ufanisi. Kwa hivyo hapa tunaona umuhimu wa mfumo huu ambapo utaleta ufanisi kwa wanafunzi wetu. Na katika ubeti wa nne tunapata kwamba mfumo wa umilisi unazikuza talanta. Unazikuza talanta. Hapo pia anatuelimisha kuhusu umuhimu wa mtaala huu wa umilisi. Kwa hivyo hilo ndilo lengo la mtunzi wa shairi hili. Anatuelimisha tukaweze kukubali na kukumbatia mtaala huu wa umilisi, maana una manufaa mengi zaidi. Moja kwa moja wacha pia tukaweze kuzungumzia kuhusu muundo wa shairi. Na tunapozungumzia ama kuchambua muundo wa shairi hili la Mtaala wa Umilisi, kwanza tutaangazia kuhusu aina ya shairi. Na kumbuka wanafunzi wa gredi ya 9 tumewafunza kuhusu aina ya mashairi. Na tunayo aina mbili ya mashairi. Tunalo shairi la arudhi na lile shairi la huru, shairi huru na shairi arudhi. Tunapata kwamba shairi arudhi ni shairi ambalo huzingatia sheria za kishairi, na shairi la huru ni shairi ambalo halizingatii zile sheria za utunzi wa mashairi kama urari wa vina, kama idadi ya mishororo. Kwa hivyo shairi letu la Mtaala wa Umilisi, je, linapatikana katika aina ipi ya shairi? Na tunapata kwamba shairi hili limeweza kufuata sheria na kanuni za kishairi. Kwa hivyo tutaliweka katika shairi la arudhi. Ni shairi la arudhi maana limezingatia sheria za kishairi. Utapata kwamba vina, tuko na uraru wa vina, vina vya kati, vina vya mwisho, idadi ya mishororo, tuko na mizani. Kwa hivyo sheria zimezingatiwa. Katika muundo wa shairi pia sehemu ya pili ambayo tutaangazia ama tutachambua ni bahari ya shairi. Bahari ya shairi. Kwa hivyo katika shairi letu la Mtaala wa Umilisi linapatikana katika bahari ipi? Bahari ambayo shairi hili linapatikana ni bahari ya tarbia. Tarbia. Na unapozungumzia kuhusu tarbia, tunazungumzia kuhusu shairi ambalo lina mishororo minne katika kila ubeti. Shairi ambalo lina mishororo minne katika kila ubeti. Utapata kwamba ubeti wa kwanza una mishororo minne, ubeti wa tatu mishororo minne, hadi ule ubeti wa tano ambao pia una mishororo minne. Kwa hivyo bahari yake ni bahari ya tarbia. Twende kwa uchambuzi wa beti. Uchambuzi wa beti. Na katika uchambuzi wa beti mwanafunzi yafaa akaweze kueleza, je, shairi ambalo analisoma lina beti ngapi? Je, ni shairi la beti moja, beti mbili, tatu au tano? Hivyo ndivyo atakavyochambua shairi anaporejelea muundo kwa kipengele cha beti. Kwa hivyo shairi letu la Mtaala wa Umilisi tunapata kwamba lina beti ngapi? Beti tano. Lina beti tano. Twende kwa kipengele cha nne cha muundo wa shairi, na kipengele hichi ni mizani. Mizani. Na tunapozungumzia mizani tunarejelea kuhusu idadi ya silabi katika kila mshororo. Idadi ya silabi katika kila mshororo. Na utapata kwamba katika shairi letu la Mtaala wa Umilisi lina vipande viwili, kipande cha kwanza na kipande cha pili. Kwa hivyo tutaenda katika mshororo wa kwanza tukaweze kuhesabu idadi ya mizani au silabi katika kipande cha kwanza cha huo mshororo. Kwa hivyo silabi ya kwanza pale ni che, silabi ya pili ni ma, silabi ya tatu ni ki, silabi ya nne ni li, silabi ya tano ni tu, silabi ya sita ni fi, silabi ya saba ni ki na silabi ya nane ni a. Kwa hivyo tunasema chema kilitufikia. Kwa hivyo utapata kwamba kipande hicho kina silabi au mizani minane. Ukienda kwa kipande cha pili cha mshororo huo tunapata kwamba m ni silabi ya kwanza ta, silabi ya pili a, silabi ya tatu la, silabi ya nne wa, silabi ya tano e, silabi ya sita li, silabi ya saba na mu, silabi ya nane. Kwa hivyo utapata kwamba pia kipande cha pili cha mshororo huo wa kwanza kina mizani minane. Kwa hivyo ukijumuisha mizani yote katika vipande vyote viwili utapata kwamba kila mshororo wa shairi hili lina mizani 16. Lina mizani 16. Twende kwa kipengele cha kina au vina, kina au vina. Na katika shairi huwa na vina vya kati na vina vya mwisho, vina vya kati na vina vya mwisho. Ila tukirejelea tuchambue ubeti wa kwanza tuone vina vya kati na vina vya mwisho. Kwa hivyo vina vya kati utapata kwamba ni a, a, a katika mshororo wa kwanza hadi wa tatu, na vina vya mwisho ni mu, mu, mu. Huo ni ubeti wa kwanza. Kwa hivyo mwanafunzi anapoandika uchambuzi wa vina inafaa andike a kisha alama ya koloni kisha mu. Huo ni ubeti wa kwanza. Ubeti wa pili akuja andike c kisha koloni kisha ra. Hivyo ndivyo anavyochambua vina katika shairi. Twende kwa kipengele cha kibwagizo. Kumbuka bado tuko katika muundo wa shairi. Muundo wa shairi. Twende kwa kipengele cha kibwagizo au kiitikio au mkarara au kipokeo. Kwa hivyo utapata kwamba kibwagizo ni ule mshororo wa mwisho wa shairi kila ubeti. Mshororo wa mwisho kwa kila ubeti katika shairi. Na katika shairi letu utapata kwamba mshororo wa mwisho umeweza kurudiwa rudiwa. Kwa hivyo ni kibwagizo, kiitikio, mkarara au kipokeo. Na utapata kwamba katika baadhi ya mashairi utapata mshororo wa mwisho katika kila ubeti hujarudiwa. Kwa hivyo mshororo ambao hujarudiwa katika shairi hilo tunauita kimalizio, kimalizio katika shairi, kimalizio. Kisha sehemu nyingine ambayo pia ningependa tukaweze kuangazia ni sehemu ya uhuru au idhini ya malenga. Uhuru au idhini ya malenga. Kumbuka malenga huwa na uhuru wake wa kutumia anapotunga mashairi. Kwa hivyo mbinu zifuatazo zimeweza kujitokeza katika shairi letu la Mtaala wa Umilisi. Mbinu ya kwanza ni mazida. Mazida. Kumbuka mazida tunarejelea urefushaji wa maneno katika shairi ili kupata ule urari wa silabi. Urari wa silabi. Kwa mfano unapata sentensi ama kipande cha kwanza kina idadi chache ya mizani na kipande kingine cha pili kina idadi sawia. Kwa hivyo mtunzi ama malenga anaruhusiwa kutumia mbinu hii ya mazida. Kwa hivyo katika shairi letu tunapata kwamba mbinu ambayo imeweza kutumiwa ni mazida. Tupate kwamba katika ubeti wa kwanza tunaposema bora na tena mpya, hilo neno mpya limeweza kurefushwa, huwa ni mpya, mpya, M-P-Y-A. Kwa hivyo hapa limeweza kurefushwa ili kupata usawa wa mizani. Pia tuna matumizi ya inkisari, na inkisari tunazungumzia kuhusu ufupishaji wa maneno, ufupishaji wa maneno. Twende kwa ubeti, angalia ama tazama ubeti Samahani, ubeti wa kwanza mshororo wa tatu. Sote tunakumbatia mfumo ulio tamu. Sote tunakumbatia mfumo ulio tamu. Kwa hiyo utapata kwamba, samahani, ni ubeti kidogo tu, ubeti kwa hivyo unapata kwamba neno ulio limeweza, neno ulio, samahani, ni ubeti wa pili. Ubeti wa pili mshororo wa kwanza tunapata pale matumizi ya inkisari. Mshororo wa kwanza ni mpya wa umilisi. Sasa angalia pale vile neno mpya limetumika, si sawa na lilivyotumika katika ubeti wa kwanza mshororo wa pili. Hapa limetumika jinsi linavyofaa kutumika. Na mtaala ulo bora, mtaala ulo bora. Hilo neno ulo ni inkisari ambayo imetumika hapo, limefupishwa, ambapo huwa tunasema ni ulio, mtaala ulio bora. Kwa hivyo amefupisha akasema ni ulo, mtaala ulo bora. Kwa hivyo mwanafunzi, hivyo ndivyo unavyofaa kuchambua shairi. Na kumbuka katika mtihani hutaletewa shairi kutoka kwa diwani hii. Mashairi huenda yakawa yakatoka sehemu yoyote ile, ila uchambuzi ni huu ambao nimeweza kuelezea hapa. Kwa hivyo natumai umenufaika, na iwapo umenufaika, wacha angalau comment katika sehemu hiyo ya comment section, ndiposa nikaweze kujua ulikuwa nami pamoja. Asanteni, na iwapo huja subscribe na kusi ukaweze kusubscribe, ndiposa tukaweze kukua pamoja.